فوق الراس يا هم ولاد الدم.
Mamilioni ya wananchi wa Sudan wameandamana katika mji mkuu Khartoum na miji mingine ya nchi hiyo wakidai utawala wa kiraia na kutoa wito wanajeshi wanaotawala hivi sasa nchini humo kuachia ngazi. Maandamano hayo yaliyofanyika Jumamosi tarehe 25 na Jumapili tarehe 26 Desemba mwaka 2021 yalikuwa moja ya maandamano makubwa kuwahi kushuhudiwa tangu jeshi la nchi hiyo lilipofanya mapinduzi mwezi Oktoba iliyopita. Waandamanaji hao walikuwa wamebeba mabango na maberamu wakisikika wakipiga nara za kutaka utawala wa kiraia na kuondoka madarakani majenerali wa jeshi. Waandamanaji katika mji mkuu Khartoum walikusanyika na kuzingira makao makuu ya serikali katika mji huo kabla ya vikosi vya usalama kuingilia kati na kuwatawanya kwa kutumia mabomu ya gesi ya kutoa machozi. Maandamano ya wapinzani nchini Sudan yameshadidi katika siku za hivi karibuni katika hali ambayo kwa muda sasa nchi hiyo imekuwa ikisakamwa na mgogoro wa siasa. Licha ya jeshi kusalimu amri na kulazimika kumrejesha tena madarakani Waziri Mkuu Abdalla Hamdok, hatua hiyo inaonekana haijatuliza hasira za wananchi. Huko kusini ya Afrika, askofu mstaafu wa kanisa la Kianglikana, mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu na mtu aliyeshiriki kikamilifu kupinga ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini, Desmond Tutu amefariki akiwa na umri wa miaka 90. Askofu Tutu, mmoja wa watu ambao msimamo wao haukutetereka wakati wa vita dhidi ya ubaguzi wa rangi, alifanya kazi kwa nguvu kuhakikisha utawala wa kibaguzi unamalizika nchini Afrika Kusini. Kiongozi huyo wa dini ambaye alikuwa askofu wa kwanza mweusi wa Johannesburg na baadaye katika jiji la Cape Town, alikuwa pia mhamasishaji mkubwa wa maandamano kupinga vitendo vya ubaguzi katika taifa hilo. Akitoa taarifa ya kifo chake, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema taifa limepata pigo jingine kwa kumpoteza mmoja wa watu waliopigania usawa na haki katika taifa hilo. Viongozi mbalimbali ulimwenguni wameendelea kumwelezea Askofu Tutu kuwa mtu jasiri na shujaa kuwahi kutokea katika ulimwengu. Aghalabu Askofu Tutu amekuwa akipelekwa hospitalini tangu mwaka 2015 baada ya kuwa amethibitishwa kuwa na saratani ya kibofu mwaka 1997. Desmond Mpilo Tutu alizaliwa Oktoba 7 mwaka 1931 katika eneo la Klerksdorp jijini Johannesburg na baadaye akawa mwalimu kabla ya kujiunga na chuo cha theolojia mjini Rosettenville mwaka 1958. Baada ya hapo akawa mchungaji na mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini Afrika Kusini katika mji wa Lesotho. Mwaka 1985 alitangazwa kuwa askofu wa kwanza mweusi wa kanisa Anglikana mjini Johannesburg na mwaka 1986 akawa askofu wa kanisa hilo mjini Cape Town.
I am warning you. I am warning you that we will pray as we prayed for the downfall of the apartheid government. We will pray for the downfall of a government that misrepresents.
Anasifika pakubwa kuruhusu wanawake kuwa wachungaji pamoja na kuunga mkono haki za watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Mwaka 1984 Tutu alizawadiwa tuzo mashuhuri ulimwenguni ya Nobel, akitajwa kuwa mmoja wa watu waliokuwa vinara kupigania haki za binadamu, jambo alilolifanya katika maisha yake yote.
So we cry with South Africans, we cry with the family. May his soul rest in peace and rise in glory.
Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.